Mimi binafsi kiukweli nimewiwa, lakini kufika hapa kwa sababu mwaliko huu ulitoka kwenu nyinyi ukiongozwa na Baba Kardinali. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni heshima kubwa sana, na nawashukuru sana kwa kunipa mwaliko huu wenye hadhi kubwa.
Asante sana.
Ukiwa sisi ni vijana ambao tumelelewa na kanisa Katoliki, na kwenye kanisa hili viongozi wetu wakuu kabisa ni pamoja na Baba Kardinali.
Ndio.
Sasa tukienda huko, ukialikwa na Baba Kardinali, huo mwaliko
Ndio.
yaani ukiacha na nafasi zetu za kitaifa, tukijikita kwenye dini ambayo imetulea, ukialikwa na Baba Kardinali ni jambo kubwa, ni jambo tukufu, ni jambo la heshima kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi yani ningekuwa na shughuli ningevunja zile shughuli kwa sababu nimeitwa na Baba Kardinali, kwa sababu ni kiongozi wangu kwenye dini ambayo ninaiabudu.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo nimefarijika sana, na mmesema Tabora ni njema, na mimi nimekuja hapa kuchota baraka.
Karibu sana. Karibu sana.
Na uzuri mwadhamu amekuwa pia baba askofu wa jimbo kuu la Tabora.
Ndio.
Kwa hivyo ninachota baraka zote ambazo bado ni mpya mpya, baraka za Vatican kiti cha ukardinali, lakini kiti hiki kipya ambacho amekipata.
Kabisa. Karibu sana. Ndio.
Kwa hiyo mimi mnaweza mkaona kwamba nimefika hapa, nimetengua shughuli nyingi, lakini kwangu mimi nimekuja kuchota baraka. Lakini pia nimekuja hapa nikiwakilisha taasisi ambayo Mheshimiwa Rais akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, aliweza kupendekeza jina langu kwenye kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, na kamati ile ikaridhia nichukue nafasi ya katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Kwa hivyo niko hapa kama mtendaji mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania, lakini naleta salamu pia za mwenyekiti wangu.
Asante.
Mwenyekiti wangu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, Mama Mary Pius Chatanda, pamoja na makamu wake Mama Zainab Hamis Shomari. Kwa hiyo naomba mpokee salamu hizo za upendo, salamu za mshikamano, na wao wanawatakia heri nyingi na wanashukuru sana kwa kumwalika kijana wao, mtendaji wao, kwa sababu wanaamini kama nimefika kwenye hii ardhi takatifu, kwa sababu kama wako watumishi wa Mungu ni ardhi ambayo sio ya kawaida.
Kabisa.
Kwa hiyo wanaamini nitapata upako, nitapata baraka ambazo zitatusaidia kuweza kusimama vizuri kwenye hizi nafasi na kuwatumikia wananchi kwa weledi na uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nitaka nianze kwa kushukuru. Wanasema siweza kumshukuru binadamu, hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana viongozi wangu kwa mwaliko huu, na mimi ni sehemu ya vijana ambao wamelelewa na kanisa. Kwa hiyo nasikia faraja, nitakuwa na nafasi ya kuja kuwaelezea vijana wenzangu nafasi ya kanisa katika malezi, lakini nafasi ya kanisa katika kuwajenga vijana kuweza kuifikia kesho yao. Lakini pia sio kuifikia tu kesho yao, unaweza ukaifikia kesho yako lakini ile kesho yako ikakuponyoka. Unaishikiliaje kesho yako kupitia malezi ambayo unayapata na kupitia fursa mbalimbali ambazo zinatengenezwa na serikali ambazo zipo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo nilipokea huu mwaliko kwa mikono miwili na nashukuru kwa kupata ruhusa na ridhaa ya viongozi wangu kuweza kuja kushiriki pamoja nanyi, na nitumie fursa hii kualika vijana wote. Najua hapa Tabora pia ni center.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyoongea hapa tunaongea na umma ya Watanzania. Kwa hiyo pengine kuna vijana wataguswa na wao waweze kuona wanashiriki vipi kwenye kongamano hili la VIWAWA ambalo litafanyika Igunga. Kilele chake kitakuwa tarehe 26 mwezi huu wa 11, tukitanguliwa na ibada ya misa takatifu itakayoongozwa na Baba Kardinali na Baba Askofu aliyestaafu atakuwepo pia, na viongozi wote wa jimbo watakuwepo pale. Kwa hiyo niwakaribishe vijana wenzangu. Mimi ingaji baba naelekea mwisho Ukijana.
Ndio. Ndio.
Nitabaki na ukijana wa moyoni.
Wa moyoni.
Wa moyoni.
Sawa kabisa, ndio.
Kwa hivyo nitumie fursa hii kualika vijana wenzangu, mabinti, kwa sababu sisi pia tunapenda kuona mabinti wanashiriki kwa wingi kwenye makongamano kama haya, lakini watoto wa kiume pia basi wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye misa takatifu, kwenye kongamano hilo ambalo pia itakuwa ni nafasi ya vijana kumpongeza Baba Kardinali kwa nafasi hii mpya ambayo ameipata, lakini pia kumtakia heri na afya njema ya Baba Askofu ambaye amemaliza muda wake akiwa kwenye mapumziko. Basi na sisi tunaendelea kuombea hawa viongozi wawe na mapumziko mazuri, na tunawashukuru kwa utumishi mzuri ambao ulitukuka, ambao wameweza kuitumikia Kanisa Katoliki. Sasa mimi ya kwangu mengi yalikuwa ni hayo. Kwanza kuwataarifu nimefika Tabora salama, na ukiona mkuu wa wilaya yupo ujue mambo yako vizuri. Usalama upo, amani ipo, na serikali inafanya kazi kwa utulivu. Kwa hiyo tunawapongeza sana serikali ya mkoa, lakini pia serikali ya wilaya kwa kuendelea kuhakikisha wananchi wa Tabora wanashiriki kwenye shughuli mbalimbali kwa utulivu na amani na usalama. Lakini tunaamini haya yote yanawezekana kwa sababu tunaishi vizuri na viongozi wetu wa dini, ikiwemo Kanisa Katoliki. Tuko nao, tunaishi nao vizuri, wanatuombea, wanatushauri, na maana kuna utulivu ambao tunauona hapa Tabora. Lakini mimi nishukuru nimefika kipindi ambacho jua sio kali sana, joto sio kali. Lakini nasikia limepungua kidogo.
Kidogo ndio.
Lakini nimeambiwa ni msimu wa maembe.
Ndio.
Na maembe ya huku nimeambiwa ni matamu kweli kweli. Kwa hiyo ninatarajia kuonja uzuri wa mkoa wa Tabora, lakini hasa hasa uzuri wa wilaya yetu ya kule Igunga. Sasa baada ya kusema haya, mimi nishukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kufika, na mtusaidie kutoa hii habari kwa umma wa Tanzania kwamba katibu mkuu amefika salama, amepokelewa vizuri sana, na niko tayari kushiriki kwenye shughuli zote ambazo zimeandaliwa na jimbo letu la Tabora za kijamii, lakini pia za kitume, tukielekea kwenye kilele cha maadhimisho haya ya kongamano la VIWAWA tarehe 26 kule Igunga.
Tuliandaa kongamano hilo katika parokia ya Mtakatifu Maria Margareta Alacoque pale Igunga, na tunategemea kuwa na vijana kati ya 800 mpaka 1200. Basi vijana wamekwisha fika tayari na wanaendelea kufika Igunga kama baba alivyosema na Mheshimiwa Katibu Mkuu. Ratiba inaendelea kutoka, kuna mada tofauti tofauti ambazo zinahusu masuala ya mahusiano, uchumba, ndoa, lakini masuala ya ujasiriamali, lakini pia masuala yanayohusu imani Katoliki, masakramenti, lakini pia tutajadili masuala ya uongozi kwa sababu wakati huu ni wa malezi, pia kuandaa vijana katika utaratibu wa kuongoza familia, kuongoza kanisa, lakini pia katika mambo ya siasa na nchi. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea vyema na tunashukuru sana kwa mababa hawa wawili ambao tutakuwa mmoja tukimshukuru kwa malezi yake. Kama unavyofahamu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka sasa anastaafu, amekwisha staafu, lakini basi amekuwa mlezi wetu hapa Tabora toka 2006 2007. Kwa namna ya pekee ametuongoza vijana vyema. Kwa tutachukua nafasi hii kumshukuru. Lakini zaidi tutakuwa tunampongeza Baba Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa kwa namna ya pekee, kwanza kuwa kardinali wa kwanza katika nchi ya Tanzania kukaa nje ya Dar es Salaam kuja Tabora. Ni heshima ya pekee kwetu. Lakini pia kwa neema ya pekee yeye amekuwa kiongozi mkubwa sana kule Vatican. Sasa kuja kwetu hapa sisi tunamshukuru Mungu. Kwa kama vijana tunaona tumepata baba mwema.